Mwaka 1992 technician au fundi mchundo, na niliendelea na taratibu mbalimbali za kiutumishi pamoja na kujiendeleza kimasomo, na ilipofika mwaka 2013 nilipata shahada yangu ya uhandisi kama mhandisi, na nikafanya kazi maeneo mbalimbali. Nimekuwa mhandisi upande wa ujenzi wa njia za umeme, pia nimekuwa meneja wa wilaya, baadaye nikaenda kuwa meneja wa mkoa TANESCO Shinyanga, na sasa niko hapa meneja wa mkoa wa TANESCO Geita. Naweza kubalansi au kuweka mipango madhubuti kwa ajili ya kutekeleza majukumu yangu ya kikazi ambayo ni ya kusimamia wafanyakazi takriban 200 pamoja na miundombinu ambayo ipo, na pia kufanya majukumu yangu mengine kama mama wa watoto wawili. Na pia teknolojia imesaidia sana katika utendaji wa kazi za kila siku. Kwa majukumu mengine, kwa mfano labda kuidhinisha fomu za wateja, naweza kuyafanya nikiwa nyumbani. TANESCO haina ubaguzi katika kuwapa nafasi sawa wafanyakazi wakiwemo wanawake. Ukiwa mwanamke kama ni mhandisi au uko kwenye fani nyingine yoyote, maadamu unafanya bidii na unafanya kazi zako, unatekeleza wajibu wako kwa kadri inavyotakiwa, basi una chansi kubwa ya kuwa, una nafasi kubwa ya kuwa kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali. Kazi za ngumu ngumu kama za uhandisi na nyingine ambazo zinafanana na hizi, zamani zilikuwa zinaonekana ni changamoto. Yani kwa wanawake ilikuwa inaonekana kwamba kwa namna moja au nyingine hawataziweza.
Namna moja au nyingine.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.